Yaani mimi bado niko kwenye jina la mjini la msakaliziki.
Mm. Mm.
Kwa sababu ningekuwa narudi saizi niko kwangu ndo naamka, nakuta tu shughuli zote zishaenda za kujenga taifa.
Mission Town. Eh. Mm.
Yaani mimi tu naletewa orodha.
Eh.
Kama huyu kakosea natia kosa, huyu kapatia natia pata. Sasa tena nijiite tajiri wakati mimi saa 12 nishafika.
Uishakula.
Sometime hata ndege anaruka juu mtini hajaamka, mimi nishaamka.
Ai, kwa hiyo bado wewe swala tajiri.
Bado mimi si tajiri jamani. Mimi msakaliziki mwenzenu.
Mm. Kabisa.
Time wote tunakutana mtaani kwenye miogo maskani.
Mm.
Hivyo.
Lakini kikweli Dotto, tuzungumze uhalisia kwamba kati ya watu ambao huu mwaka umewaendea vizuri, wewe ni mojawapo. Kwa sababu hizo umekutana na mama yetu yue nchi yake, umepiga naye picha, ingawa mambo yalikuwa mengi sana. Nataka uniambie ile moment kwako ilikuwa
Labda nikwambie iko hivi. Mimi nilikuwa kwanza, tambua hapo unaongea na balozi wa taasisi. Mimi nilikuwa balozi wa taasisi wa Kizimkazi. Na mimi ndio niloidumisha na kuipaisha, kuitangaza, kuijulisha, kuambia kama huu utamaduni wetu uko hivi, uko hivi, na ili jina msilichukulie labda mtu alilitaja.
Kabisa. Introduce, kuitangaza. Mm. Mm. Mm.
Ndio limezaliwa, yani ndio limezaliwa Zanzibar nyumbani kwetu alikozaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Mm. Mm. Kabisa.
Unajua yule ni mtu wa mwisho duniani kwenye ulimwengu. Wa kwanza Mungu, wa pili yeye.
Mm.
Sijui umenielewa?
Kabisa, kabisa.
Brigedia mkuu wa majeshi, yani mkuu wa majeshi komando.
Kabisa.
Kwa hiyo yani nimefurahi, fursa kubwa nimepewa.
Raia namba moja wanasema.
Fursa nimepewa kubwa, hata mkinuna ongeeni mnataka kuongea.
Mm.
Tayari nimesafisha nyota.
Mm.
Hata leo nikikoa nikisiponekana siku moja mama anajua mwanangu anaumwa na mtaka. Ndio hivyo muelewe. Kwa hiyo lazima nilinge, najivunia. Sijivunie elimu, najivunia elimu duni ya kimtaani.
Mm. Kabisa. Connection unayo.
Nilikuwa mwanaharakati wa ukweli na mpaka sasa hivi naendelea kuwa mwanaharakati wa ukweli na muhamasisha mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia oye. Alipo mama na sisi tupo, na mama tunatamba naye. Bila mama mimi nisingevaa jinzi la kuchanika chanika wala madhahabu wala nisingejidai wala nisingeweka nywele matuta matuta kama tambiza jiko wa shamba. Mama ndo kila kitu. Kaeni kwa kutulia. Mmemisi vidali vuguvugu bia za moto wa shamba nyinyi. Mama oye Samia.
Dotto, na nataka ni kwa nilichokizungumza kwamba huu mwaka umekuwa wa neema kwako. Nitafanya
Amna, ni mwaka wa kawaida kibinadamu.
Mm.
Ujue siku zote anakuombea mabaya lazima na watu wakutetee, malaika, mitume, si yeyote watu waipokee, mingine ina panchiwa.
Mm. Mm.
Ndio maana ukaambiwa Mungu wa masela.
Mm. Mm.
Yaani unajua mimi naombewa sana mazito kwa mdomo huu nilokuwa nao. Kumbe mimi mtoto wa mjini tu. Sawa.
Ingine umaandishi.
Yaani mtu anaomba leo asubuhi asikie Dotto kamkaja au kuna kitu gani kimemtokea.
Mm.
Tazidi sana kucomment. Sawa. Yaani ukisikia tu nimepost, ukinisikia tu simu yako umepiga nimepokea, ujue nipo na wewe duniani.
Mm.
Ngedere.
Kabisa. Mimi Dotto, kwa sababu mimi ni kwanza ni shabiki yako, ni mtu ambaye nakukubali.
Beka mwanangu, ngoja kaleta kadi ya harusi. Mwanangu simdharau mtu. Beka njoo wa Magomeni, ngoja kidogo akuone mwanangu.
Bama K hapa.
Mwanangu huyu simdharau. Mpambanaji mwenzangu, dalali mwenzangu. Ujue hata jina la dalali mnalikataa sana. Sisi ndio limetupa umaarufu na ulimwengu kututambua. Mwanangu wa Magomeni, big up.
Yes.
Kaniletea kadi hapa.
Bana, tarehe 19 nafunga ndoa.
Wewe mwenyewe.
Sasa.
Nakutaka ufike ndugu yangu.
Haya. Haya.
Ukiwa kama mpambanaji mwenzako, naomba usikose kakaangu Dotto Magari.
Haya. Haya, usijali, usijali.
Au sio?
Haya. Unaona maisha, unajua maisha usimdharau mtu.
Respect.
Mtu anakuita kwenye shughuli yake, jambo la muhimu unaona, Mr. Dotto wa shamba nyinyi. Alafu ndo utajua huyu nani baadaye nani. Acheni kudharau watu.
Mm.
Wewe mtu akiamka mpe haya, hajataka yake mpite.
Mm.
Bana, shukrani mwanangu. Big up.
Haina noma. Bana, poa wanangu.
Haya. Dotto, kwenye hiyo siku kubwa ya Kizimkazi na watu walichukua machawa wale ambao wewe unawaitaga machawa, Baba Levo na Mwijaku ni kama walikuwa wanakudisi kwamba huyu anazungumza nini, ana nini cha kumshauri mama?
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, unajua kwenye maisha kila mtu na maisha yake.
Mm.
Alafu alikuwa na maisha ya ukweli na roho feki
Mm. Anaonekana.
anaonekana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipokutana na bi mkubwa sijataka kujishaua kama wale wenzangu.
Mm, mm.
Si unajua wale siku zote ndio wanajiweka wao mbele. Wako kwa nani, wako kwa nani?
Ukitaka kufanya kama unamudu mama.
Lazima uogope wewe.
Mm.
Yule komando wa mwisho duniani ndio amiri jeshi mkuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale lazima wenyewe wakupeleke watu wenyewe wa system.
Mm.
Eti pale mama akakuita, wewe kimbelembele na tumbo lako. Wewe watakukamata watakurudisha huko uzalilike.
Eh.
Kwa hiyo pale nilipoitwa nikatulia, siamini kwanza kama kweli ndio mimi jina langu lile.
Eh.
Nikasikia tena mara pili. Dotto mwanangu Manywele, ndio nikashtuka.
Eh.
Na kushtuka yenyewe sio ukimbilie mbele, unasikiliza wenye mji wao, wale wenye makoti meusi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa ndio nikanaangalia, wale tena ndio wananishika mkono, siamini.
Wanasemaje? Eh.
Unaona nilipopelekwa pale. Mimi naogopa, namuogopa bi mkubwa, siamini. Wale wenye makoti meusi, yule waziri ndo akaniambia, sogea usio na wasiwasi.
Eh. Mm.
Ndio nawasikiliza. Wale ndio watu wa kuwasikiliza.
Eh.
Yaani pale ukijileta ujuaji utabebwa juu juu.
Ni kweli kwa sababu unaweza nchi iko pale.
We ndio mtu wa mwisho, ndio mtu wa mwisho duniani, nchi yote iko pale.
Mm.
Kwa hiyo pale yani unaogopa wewe, unaheshimu makoti meusi tu.
Mm.
Ndio wako kwenye kazi yao pale.
Kabisa.
Na nilivyomaliza unaona kimya, sijaleta shobo, nimetolewa nikaenda kukaa nyuma.
Basi.
Mm.
Wewe ni watu wanapozalilikaga we. Vile vitu vizito, chombo cha dola.
Ukutaka kuwa mmoja wa wazalishwaji.
We, sitaki, naogopa.
Kabisa.
Mimi nasikiza wenye makoti meusi. Leo utakuja sawa, kesho usije siji.
Eh.
We, wale hawachezewi.
Ah, nimependa sana Dotto. Ah, nataka tuzungumze. Kuna dada moja sijui mna mahusiano gani, ila ni mtu wa TikTok sana. Anakupigaga simu, unamcharua, afu anakuposti. Nataka uniambie mlianzanaje Mm, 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 mm.
Ngoja nikwambie kwenye maisha, usimchukie mtu wala usimkasirikie mtu. Yule alikuja aende mjini, aonekane na bichwa lake kama box. Aendeleze biashara zake za kimjini, atajua mwenye kama anauza ufuta, pilipili, atajua mwenye.
Eh, eh.
Kwa hiyo na mimi unajua maneno yangu, time yote mimi niko kazini ujue.
Eh, eh,
Yaani mimi najua simu hapa ikita, najua huyu kichogo, huyu anataka kwenda mjini, huyu bichwa boxi.
huyu fulani eh, eh,
Kwa hiyo najua, angalau sijasoma lakini natikinisha. Unajua sisi tusiosoma, mimi unajua namba za watu wote ninazo kichwani na shule sijaenda.
eh, eh.
Lakini hapa naweza nikasema hata namba ya mnafiki hata ya adui ninayo. Hapa hapa nakutajia kichwani.
Zipo zote kichwani
Lakini alosoma hawezi vitu hivi.
kabisa, mpaka aseme kwenye
Ndio Mungu hawezi kupa vyote. Mpaka angalia save.
aseme, lakini wewe kwenye kichwa tu unazikata.
Kwenye kichwa mimi ninazo za namba zote za maadui ninazo hapa.
Mm. Kwa hiyo dada akipiga unajua tayari huyu anataka kwenda mijini.
Najua kwanza mimi si influencer, kwa hiyo huwezi kumkataa mtu.
Eh.
Na yeye anapozidi kuniposti, mimi ananipeleka mjini kwa mimi mwenye elimu.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wanasemaga oh, unavotaniwa, si unavopostiwa, nenda si kwa mwanasheria.
Mm.
Ah, maisha yako hivyo.
Mm.
Mimi mwenyewe nawatania watu.
Mm.
Sawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo maisha yanaenda 50-50.
Mm.
Kwa hiyo atavonitania naye nimemtania.
Mm.
Yote ni faraja.
Ni kwenye kupushiana, yes, ya.
Watu wamecheka, mwenye kununa anune, mwenye kucheka atacheka basi.
Mm.
Hii dunia kama watu wanafezeka wanaangalia utupu wao itakuwa mimi kupostiwa.
Kabisa. Kabisa.
Wewe vipi babu?
Eh. Ah.
Hapa tuko kwenye changamoto ujue. Yaani ukirudi kwako salama jioni unarudi tena kama ulivyotoka asubuhi unasali.
Kabisa kabisa. Mm.
Sio unanielewa?
Kabisa. Ah, Dotto tumezungumza na hewa hiyo, mimi sitaki kubisha, mimi nakufahamu.
Si unajua hapa ipo eh? Ah. Ipo. Unafikiri ipo mwimbo, sikujichanganye.
Mm. Mm.
Njoo kivingine, usije kama unavyokuja kirafiki, njoo kivingine uone.
Kabisa.
Na mimi sijasoma ya kichwa. Bahati mbaya jamani.
Aya, lakini sasa hivi wakina Billnass washikaji sasa hivi.
Wadogo zangu nimemlea, usiniambie washikaji.
Mm.
Waliniuzi tu kuchukua logo yangu.
Wewe msemo wewe.
Mdogo wangu salilipiwa na Nandy, wewe hujui Nandy dada ndo.
Mm. Ah, afu nani walimwataki hapa juzi kwa mdada wa kazi ili uliona si mdada eh eh
Hawawezi bwana, sitaki maneno maneno, ile familia yangu. Sitaki maneno ile familia yangu. Billnass mdogo wangu, Nandy mjukuu wangu.
mm. Mm.
Sitaki maneno familia yangu.
Kabisa.
Tuongee habari zingine.
Ila uliona ile mdada.
Sitaki ile familia yangu uliiona wewe mnafiki, mwandishi wa habari. Ile familia yangu usinigombanishe.
Au sio? Hutaki kuizungumzia chochote.
Sitaki mdogo wangu nakuwa namuona hivi, babake ananijua, mamake ananijua, yule Very Nice.
Mm.
Kwanza sasa Very Nice yule limo first yake.
Mm. Mm.
Familia yake yote ananijua. Kwa hiyo nampenda mdogo wangu. Sitaki uniambie habari zake za.
Mm. Ajabu.
Niambie habari zake nzuri. Leo kapata hela kwenye mziki bei gani?
Mm.
Kauza simu zake bei gani? Kapata wateja.
Mm.
Mdogo wangu si unajua ana duka la simu.
Eh, kabisa kabisa.
Anauza 616 anazo kama ile ninayo kwenye gari 616.
Eh,
Mdogo wangu anazo kazileta kibao.
eh, kabisa. Afu anasema ndo wanandoa ambao sasa hivi kapu yao iko vizuri sana.
Mdogo wangu katulia kwenye mahusiano yako, ushasikia tukochoko.
Mm-mm.
Ah, wale bwana wale wamependana tangu watoto.
Kwa kweli wako vizuri.
Kwa hiyo hata watu kuja kuwagombanisha kafeli.
Mm. Mm.
Kwa sababu tangu unajua ogopa mahusiano ya watoto wanavyoanza.
Mm.
Unajua wale watu wadogo bado.
Kabisa kabisa.
Yule Limo mdogo, yule Nandy mjukuu wangu mdogo.
Mm.
Kwa hiyo wale wamekutana tangu watoto.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana gurudumu lao la maendeleo linazidi kuendelea mbele.
Kabisa.
Kila mtu anamjua mwenzie.
Kabisa.
Kwa hiyo waliyazoea maneno ya utotoni mpaka wamezoea maneno ya ukubwani.
Mm.
Kwa hiyo wale wapo mpaka mwisho wa dunia.
Mm. Hakuna mtu wa kuwababaisha.
Wako mpaka mwisho wa dunia. Wewe utavyoongea baya wenzao wanaambiana. Msikize mshamba wale. Wajanja wale.
Wanapia
Sasa yule Limo Bei Nice alikuwa anashinda pale Mpewani.
eh,
Hana hata 100. Sasa hizi yeye ndo wa kwanza yuko kwenye kakaa kwenye jiwe namna kama nyoka anaota. Hana hata 100 yule Bei Nice. Leo utamwambia nini? Yule mpolipoli ana njaa yule.
eh,
Aje ya, kwenye mambo hela yule Bei Nice mtagombana.
wewe.
Ana njaa mbaya yule Limo.
Mm.
Ah, muone vile vile kichogo kirefu. Very nice.
Ila ndo kashajipata sasa hivi.
Ah, ndo kashajipata mdogo wangu ana hela. Sio ana mivoge, ana miveite, ana hela mdogo wangu.
Mm. Kabisa.
Namkubali.